Tuendelee kusonga mbele kwa sababu kunaye Mungu ambaye atakuja na atatutendea miujiza. Kunaye Mungu ambao tunamtumikia. Hata Mungu anajua ile kitu inakusumbua. Unajua neno la Mungu haikuji tu. Ati sasa tunataka kusema ya kwamba nani Paul na Sila, ule mwenye alifungwa Peter ndiye amefungwa. Mimi ndio Peter wa saa hii. Mungu anatazama maisha yangu na anaona ya kwamba kuna pahali nimefungwa. Kwa sababu pia mimi niko kwa hii ibada ya wanarika. Na pia wewe mwanarika, Mungu anaona kuna sehemu ambao umefungwa. Na ni nani atakuweka uhuru? Huyu Mungu ambao tumemsongea. Kwa hivyo Mungu atubariki sana na atutendee mema. Abariki mtumishi wake ambaye ameleta neno. Abariki leo wanarika wamefanya jambo ambayo ni tamu sana. Hata mimi jana niliwapata kama wana practice, nikafikiria church yote ilikuwa imejaa utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na muendelee kukua hivyo. Msirudi nyuma, msonge mbele kwa sababu mbele hatujui. Leo tunajua tuko na Yesu na yeye ndiye atapiga nasi hatua. Wali practice vizuri sana. Nilikuwa mahali pale naomba na nasikia kwamba na si ikuwe tu ni ibada ya real. Tuendelee tu. Hata mimi mlinishangaza, lakini Mungu abariki na watendee mema. Msije mkarudi nyuma. Hii kusonga mbele, watu wanasonga, wasongi mbele kwa sababu wako sawa. Hata kama kuna challenges, hatuwezi rudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wakoma, ukoma ndio saa hiyo ni ngumu sana upate mtu ako na ukoma, lakini ile wakati wa kale ilikuwa mingi sana. Nasema wakati ya wana wa Israeli kule mambo yalikuwa mengi. Sasa ukoma ilikuwa very serious. Na watu tu wa jamii wangekuona uko na ukoma, unatengewa sehemu. Unawekwa pale, yani wanakungoja ukufe. Hakukuwa na tumaini. Ati sasa you are not worth kukua katika hiyo jamii, unatengwa. Lakini wale watu wakati waliamua peke yao, nasema hata tukiendelea kukaa hapa bado tutakufa. Waliamua kusonga mbele na Mungu, waliona ushindi. So haijalishi ni hali gani uko, we songa mbele. Kuja, imbia Bwana, inua Mungu, tumika. Mungu mwenyewe anajua ile siku atakuja kumaliza ile kitu iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. So I encourage you wanarika, msonge mbele, msichoke. Niliona Jennifer alikuja mapema, ako pale na microphone. Usiwache. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tungeanza kutumikia Mungu. Nasema hii kila wakati nikisimama. Tungeanza kutumikia Mungu nikiwa hii age yake Alicia. Sidhani kama maisha yangu imekuwa, ningekuwa mbali. Yes, nasonga, Mungu anapiga na mimi hatua. But ningeanza kutumikia Mungu juu. Sasa mimi nimeanza kutumikia Mungu kama nimeshazaa watoto wawili, strong boys. Bwana Yesu asifiwe. Na hata hii nakuja kama nakimbizwa. Juu sina otherwise. Sasa nimeona vitu haziendelei vizuri, nasema pale hizi vitu zimefika, wacha nitafute Mungu. Na Mungu, nimemuona Mungu katika hii hali ya uzee wangu, nimemuona. What about ningeanza nikiwa hivyo mdogo kama wewe? Si ningekuwa mbali. Ushuhuda yangu ingekuwa tofauti. So hata wewe, najua there are a lot of challenges you are going through. But by the time ufike hii age yangu hii ushosho hii, utakuwa somewhere. Bwana Yesu asifiwe. By the time utakuwa na unafika hii 50 yangu hii, utakuwa somewhere. Utakuwa unatoa ushuhuda tofauti. So usichoke. Endelea kukuja. Wale wanakuja maombi ya Friday, kuja na hiyo kitu ambayo inakusumbua. Mungu anaelewa ni lini hata iongoa. Wewe hauna hiyo hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Pengine unaweza kuja leo uone ya kwamba leo nimerauka, nilienda practice, nikatumikia Mungu na hii kitu bado inanisumbua tu. Usichoke. Songa mbele. Mungu ambaye alianza kazi mzuri ndani yako ako na silaha zote za kumaliza wakati ikifika. Bado nataka utengeneze ushuhuda ili utakaposimama watu wanasema na ukweli huyu mtumishi ameona Bwana. Kwa chochote ambao unafanya kwa nyumba ya Bwana, usije ukachoka, usije pia ukawacha. Bwana Yesu asifiwe. Na najua Mungu atatutendea. Tutakuwa na wanarika ambao watu wengine tofauti sana.
Unajua ni ngumu kutrain mtu kama ameshazeeka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ati nimeshatoka kwetu, nimesumbua huko nikaweka full stop. Nimekuja kwa ndoa. Ndio napiga magoti niokoke. Ndio Mungu ang'ang'ana toe zile utu zangu nirudi nikuwe mtu ambaye amekamilika. My friend, sio kazi rahisi. Lakini Mungu anafanya. So nyinyi you are very privileged kuanza hii kitu kama mko wachanga, hamjaenda sana. Wengi wetu tulifanya dhambi zingine yenyewe. Yesu ushakuja kwa Mungu unajua ya kwamba imeisha, lakini kuna shai una flashback. Nyinyi hamjafanya mengi sana. Haleluya. So Mungu ako nasi na anajua atatutendea.